Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa
Kila ugonjwa, kila mateso ya kulishwa vyakula vya sumu, umelishwa kwenye ndoto, muunganiko wa mizimu wakiita nafsi yako, na haribu roho ya mikosi, hilo giza linaondoka, giza la kichawi, giza la kiganga, giza la mauti, come out.
na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji. Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho. Siku tatu za kufunguliwa Shinyanga mjini. Karibu kwenye mkutano mkubwa wa injili wa kufunguliwa na kuwekwa huru. Sasa ni zamu ya mji wa Shinyanga. Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe amepewa neema na Mungu kufundisha na kufungua watu waliofungwa na adui shetani kwa siku tatu katika uwanja wa Sabasaba Kambarage, Shinyanga mjini. Mkutano huu utafanyika kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2025. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea. Mkutano huu utaambatana na uzinduzi wa kanisa la GECT Shinyanga mjini utakaofanyika siku ya Jumapili tarehe 27 kuanzia asubuhi. Njoo ukutane na muujiza wako. Watu wenye mateso mbalimbali ya adui na vifungo vya kila namna watafunguliwa. Ndiyo, wagonjwa wataponywa, roho za mizimu zitaharibiwa, laana zitaondoka, wasioweza kutembea watatembea, na huduma zilizozuiliwa na adui shetani zitaachiliwa. Maana Mungu amempa mtumishi wake Askofu Elibariki Sumbe mamlaka ya kuharibu kazi za shetani na kurudisha kila kilichoibiwa na adui kwenye maisha yako.
Utapita katikati yao, utapita katikati ya maskini,
You're going to pass in the middle of them. You're going to pass in the middle of poverty, of sin.
utapita katikati ya wachawi, utapita katikati ya laana, utapita katikati ya mizimu.
You're going to pass in the middle of witch. You're going to pass in the middle of curse. You're going to pass in the middle of idols.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Karibu kwenye mkutano huu ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza. Waimbaji mbalimbali watakuwepo. Usipange kukosa. Mawasiliano ni 0782 550 710 na 0745 489 440. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Watumishi na watu wa dini zote mnakaribishwa.
Yesu asifiwe kanisa. Kama unaandika, andika ujazo wa Roho Mtakatifu, jinsi ya kujazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Mtu anayepaswa kujazwa na Roho Mtakatifu, mtu huyo anapaswa aweje? Kwanza amemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Si ni sawa eh? Amezitubu dhambi zake, amesamehewa. Mtu huyo ili ajazwe na Roho Mtakatifu anapaswa awe na shauku, shauku kutoka rohoni mwake ya kutaka, ya kutamani Mungu amjaze na Roho Mtakatifu. Anayewajaza watu na Roho Mtakatifu ni Mungu, sio mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anatumiwa kama chombo, ama watumishi wa Mungu wanatumiwa kama vyombo. Nimetaja shauku kutoka rohoni, sio kutoka katika hali ya mwili, sio kutoka katika hali ya akili. Kitabu cha Yohana sura ya 7, ndugu zangu, mstari wa 37 na 39, anasema hivi: hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Neno hilo alilisema katika habari ya Roho. Angalia hii ara kubwa, manake Roho Mtakatifu, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye. Kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Yesu alitukuzwa pale alipokufa na kufufuka, ndio alitukuzwa. Maanake alishinda mauti na kuzimu.
Tunaenda sawa? Ndio mwanzo wa kutukuzwa. Ndio kila goti linapigwa, viumbe vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Sasa siku ile anasema hivi, siku ya mwisho ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Sasa hapo unaweza ukaona ni maji labda ya kawaida, lakini mwisho anaona anaongelea juu ya Roho Mtakatifu. Anasema aniaminie mimi. Ndio maana nikakwambia msingi, mtu lazima awe ameokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi, amesamehewa dhambi. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yanavyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilinena katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye. Wangapi wanamwamini Yesu? Upo tayari kujazwa na Roho Mtakatifu? Sifa yake uwe na shauku kutoka rohoni. Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, manake waliookoka, si ndio? Akawauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema ubatizo wa Yohana. Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakaye kuja, manake wamwamini Yesu Kristo. Kama mimi ambaye nakuongoza sala ya toba, umwamini nani? Yesu Kristo. Sasa waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Yesu. Wao wakakubali kubatizwa. Walikuwa wameokoka lakini hawajabatizwa. Si unaona eh? Alafu namba 2, angalia mstari wa 6. Paulo alipokwisha kuweka mikono juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Tayari. Leo na wewe utanena na kutabiri. Nimekuambia kujazwa na Roho Mtakatifu unatakiwaje? Watu wengi wanamwamini Yesu kwenye akili zao, hawamwamini kujazwa Roho Mtakatifu kwenye roho zao. Ukitaka kujazwa Roho Mtakatifu, mtake Mungu kutoka rohoni. Usimtake Mungu kutoka akilini. Akili iwe namba 2. Kwa sababu Mungu aliyemuumba mtu hakumuumba mwili kwanza. Alimuumba mtu ambaye atakuwa na fellowship naye, naye ni roho. Tunaenda sawa? Mungu akimbariki mtu, anambariki mtu roho, hambariki mtu mwili. Ukimbariki mtu roho, itatokea mpaka kwenye mwili. Hata ukiomba ukitaka majibu ya haraka, ndio hii nakuambia, omba katika roho, ndani ya roho yako. Wakorintho wa kwanza sura ya 14. Tusome ule mstari wa 14 na wa 15. Hii ni muhimu sana, unisikilize kwa makini. Anasema hivi, maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Imekuwaje basi nitaomba kwa roho? Sema nitaomba kwa roho. Tena nitaomba kwa akili pia. Utaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Umeona ilivyokaa? Watu wengi wanaomba maombi mengi kwa akili. Ndio maana ukimuuliza baadaye ulikuwa unaomba nini? Hakumbuki. Anasema tu ibada ya leo ilikuwa nzuri. Ni hasara mbaya kwa Mkristo. Unamkumbuka mwanamke yule aliyekuja kumzaa Samueli? Anaitwa nani? Anaitwa Hana. Wakati ameenda kwa kuhani kanisani, anasali, Biblia inasemaje? Alimimina roho yake kwa Bwana. Mpaka kuhani anamuonyesha, anaona wewe mwanamke utakuwa mlevi mpaka lini? Roho yake inaomba, alafu midomo yake ndio inafunguka, inasema kitu ambacho roho inaomba. Ukitegemea akili ili kuomba Mungu atokee, utastruggle sana. Lakini ukiomba katika roho yako, sisemi kunena kwa lugha, nasema kuomba kitu ambacho namtaka Mungu, unamaanisha ukiomba katika roho, hata kama midomo itafunguka, utasema yale maneno, lakini kwa kweli yanatoka wapi? Huku. Yule mwanamke amekaa bila kupata mtoto miaka mingi, alafu kikwazo kikainuka kwa Penina, mke mwenzake, si ndio? Kwa masimango. Masimango saa ingine Maumivu saa ingine, mapito saa ingine yanamsogeza mtu aombe katika roho yake na Mungu. Kama hujafikishwa mahali, ninachofundisha saa ingine unaweza usikielewe. Hana anakwenda madhabahuni, wengine naye wanaomba. Kwa nini kuhani anamuona huyu? Mwanamke anaulizwa swali, utakuwa mlevi mpaka lini bwana? Akasema, mtumishi wa Mungu, mimi si mlevi, ila nimeimimina roho yangu kwa Bwana, namlilia Mungu aonaye sirini. Na alikuwa anaomba vizuri, ndio maana alipotoka hapo moyo wake ukawa na amani. Alipokwenda kwenye ndoa yake akaconceive, akabeba mtoto Samueli. Na maombi ya namna hiyo saa ingine utayasikia saa mtu amepitishwa kwenye pito, amefika kama yule mwanamke aliyokuwa na kansa ya damu, ametokwa na damu miaka mingapi? Wana wa Mungu, kusoma historia ni nzuri, wacha likutokee ndipo utaelewa. Kama hujapitishwa kwenye mapito, kuelezea historia ni rahisi sana bwana. Nisikilize. Mwanamke yule, Biblia inasema hivi, ametumikishwa mali zake zote mpaka akafilisika, kusimfae kitu. Maanake hakuna majibu. Ameuza hiki, mtaalamu yuko hapa, mganga yuko hapa, daktari yuko hapa, bingwa yuko hapa, hivi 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 hivi, miaka 12 akafilisika, hakuna mtu anamtaka. Akasema huyu naye bwana, basi bwana, tumehangaika naye kama hana hata kitu cha ku. Sasa niambie, roho yake ilikuwa katika mudi gani? Naongea na mtu hapa? Roho yake ilikuwa katika hali gani? Umefilisika, kama ni mstaafu umefilisika, umelipwa pension labda milioni 50, milioni 100, ndio miaka yako ya mwisho, milioni 200 kama ndio inalipwa hivi pension yako, na umestaafu, alafu umepatwa na tatizo, alafu unamwamini Mungu, alafu ukahangaika. Ukiwa na tatizo unyamazi, unaambia jamani kuna kitu fulani, washauri wanakuja, sio mbaya jamani, tunamuomba Mungu lakini hebu jaribu na hii. Tunamuomba Mungu, hebu jaribu na hii. Pamoja na tunamwamini Mungu, hebu jaribu na hii. Pamoja na muamini Mungu, hebu nenda Ocean Road. Pamoja na muamini Mungu, nenda India. Pamoja na muamini Mungu, nenda Nairobi, nenda KCMC. Kote unakwenda na unakokwenda kote unatumia gharama. Ni sawa si sawa? Mwisho wa siku mali zimeisha, Biblia inasema kusimfae kitu. Nikuulize, huyo mtu alikuwa kwenye mudi gani? Kuna mtu wa karibu alikuwa anamkaribia? Maana yake wamemkatia nini? Tamaa. Ndipo utaona roho ya mtu yule inavyoomba, sio mwili tena. Ndipo anamkumbuka muumba wake, maana hajui kesho na kesho kutwa nini inatokea. Ndipo unaona roho ya mtu inapoinuka kuomba na ikilia, sikiliza, kilio chake ni cha kugugumia. Macho yake yakitoa machozi ni yale ya gololi, yanakuja yameviringika namna hii, na yakikugusa yanachoma ngozi yako, na unayasikia mpaka yanachoma. Mtu wa ndani anateketea. Mwanamke yule alipofika stage hiyo, Biblia inasema akaazimu moyoni mwake, sio akilini mwake. Maombi yanayojibiwa ni mtu anayeazimu ndani, litakalokuwa na liwe, nitakwenda. Kama ni mtumishi wa Mungu amemwita, nitakapogusa pindo la vazi wake, msiba wangu utaondoka. Kama sio, basi na nifie hapo. Roho ya mtu na Mungu ndio anaiangalia roho. Watu wengi wanaomba maombi ya mdomoni na kuyapangilia hapo kama sala ya Baba yetu, barabara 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 barabara, lakini ngoja ufikwe, la kufika ni huku. Roho yangu huomba. Hapa anasema maana ukiomba kwa lugha, anaweka koma, alafu hapa mstari unasema roho yangu huomba. Roho ya mtu huomba, lakini unajuaje umeifikisha roho yako kuomba? Ndipo Mungu anasikiaga hayo maombi, hata kama uko kwenye shimo atasikia. Kwa nini? Tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Mungu akamuumba mtu mwanaume na mwanamke, Alimuumba roho kwanza. Alafu Biblia inasema akawabarikia mkazaane na kuongezeka. Anabariki roho kabla ya mwili. Shetani akaja akawageuza wanadamu, wanabarikiana katika mwili, hakuna matokeo. Wanahubiriana katika mwili, hakuna matokeo. Na yakitokea ni kidogo sana. Nisikilize, Abraham ni baba wa imani. Ni baba wa imani. Mungu amemtia mafuta. Kamzaa mtoto wake anaitwa Isaka. Isaka akawa mtu mzima, akawa mzee, akawa na watoto akina Yakobo na Esau. Alafu mzee yule anafikia uzee kwa sababu ana agano la Mungu. Anaelewa maana ya agano la baraka. Akamwambia Esau, mimi nimezeeka na siku zangu za kufa zimekaribia. Anamwambia nenda kaniwindia mawindo mazuri, alafu uje utengeneze nile, nikishakula roho yangu ipate kukubariki, sio mdomo wangu. Sijui kama unaelewa. Anasema roho yangu ipate nini? Kukubariki. Watu wanabarikiana kwa midomo. Mungu akubariki ndugu, Mungu akubariki, sio rohoni. Na saa nyingine ni salamu tu, lakini mtu akikubariki kutoka rohoni ina change mpaka kwenye akili yako, mpaka kwenye mwili wako, mpaka kwenye maisha yako, mpaka kwenye kizazi chako. Mungu alimbariki mtu rohoni kwanza. Nenda soma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari 26. Anamuumba mtu mwanaume na mwanamke, anawaumba roho kwanza. Sura ya pili ya Mwanzo ndio anawaumbia mwili mavumbi. Si ni sawa? Lakini kwenye kuwabariki hajabariki mavumbi, amebariki roho. Ndio maana mchawi akitaka kukuua anakulaani na miungu yake, anakulaani roho yako. Mungu alipomlaani Kaini alimlaani roho yake, maana Mungu ni roho. Alipomlaani maskani yake kwenye mwili hayakustawi. Akawa mtu wa kutangatanga. Kwani? Kwa sababu alama ya kwenye roho sio ya kubarikiwa, ni ya kulaaniwa. Mungu ukimuita katika roho yako, halo, hata kama wewe ni mwenye dhambi, unaona anakusogelea. Kuna namna kumuita Mungu kutoka rohoni. Nikakupa mfano wa Hana aliyemzaa Samueli. Hujaonako unakutwa na jambo, alafu unasema roho yako inaweweseka. Eh? Mwingine anasema roho yangu inauma. Unasema oh Mungu, hata ukitembea sema Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Hata kama unatamka huko, lakini ile roho ndio inapambana. Mungu wangu. Saa hiyo kimuita Mungu kwenye roho yako, nataka nikuambie muda mchache mbingu zitaitika kwako. Kama umesikia na umebarikiwa, Mungu akubariki.
Siku tatu za kufunguliwa Shinyanga mjini. Karibu kwenye mkutano mkubwa wa Injili wa kufunguliwa na kuwekwa huru. Sasa ni zamu ya mji wa Shinyanga. Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe amepewa neema na Mungu kufundisha na kufungua watu waliofungwa na adui shetani kwa siku tatu katika uwanja wa Sabasaba Kambarage, Shinyanga mjini. Mkutano huu utafanyika kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2025. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea. Mkutano huu utaambatana na uzinduzi wa kanisa la GECT Shinyanga mjini utakaofanyika siku ya Jumapili tarehe 27 kuanzia asubuhi. Njoo ukutane na muujiza wako. Watu wenye mateso mbalimbali ya adui na vifungo vya kila namna watafunguliwa. Ndio, wagonjwa wataponywa, roho za mizimu zitaharibiwa, laana zitaondoka, wasioweza kutembea watatembea, na huduma zilizozuiliwa na adui shetani zitaachiliwa. Maana Mungu amempa mtumishi wake Askofu Elibariki Sumbe mamlaka ya kuharibu kazi za shetani na kurudisha kila kilichoibiwa na adui kwenye maisha yako.
Utapita katikati yao.
You're going to pass in the middle of them.
Utapita katikati ya maskini.
You're going to pass in the middle of poverty, of thieves.
Utapita katikati ya wachawi.
You're going to pass in the middle of witch.
Utapita katikati ya laana.
You're going to pass in the middle of curse.
Utapita katikati ya mizimu.
You're going to pass in the middle of idols.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Karibu kwenye mkutano huu ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza. Waimbaji mbalimbali watakuwepo. Usipange kukosa. Mawasiliano ni 0782550710 na 0745489440. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Watumishi na watu wa dini zote mnakaribishwa.
Nataka nimuite Mungu watu wajazwe na Roho Mtakatifu. Anayejaza Roho Mtakatifu sio Sumbe. Mimi namuita Mungu, mbingu zitafunguka ujazwe. Hata wewe uliojazagwa hitaji ufurike. Sawa sawa na kitabu cha Ezekieli ambacho anasema aliona maji yanatoka kwenye madhabahu, maana yake kwenye madhabahu ya Mungu, yanaposhuka yakaanza kwenye vifundo vya miguu, yakaongezeka yakafika mpaka magotini, yakafika mpaka kiunoni, yakawa mpaka kwenye kifua, yakawa mto mkubwa usiovukika. Anaongelea juu ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio anaposhuka anaachilia na vipawa na karama na huduma. Ndio mwalimu wa Biblia, ndio anayekukumbusha Yesu anasema nini, ndio anayekutahadharisha shetani amepanga nini. Ni macho ya Mungu ndani ya mwanadamu, ni macho ya Mungu ndani ya roho ya mwanadamu, masikio ya Mungu ndani ya roho ya mwanadamu, ni uzima wa Mungu ndani ya mwanadamu, roho ya mwanadamu. Nataka nikuombe jambo moja. Hata kama una mateso, magonjwa, una majini, una malaana, nataka nikwambie uwe na shauku ya kumwambia Mungu, nataka wewe unijaze na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nuru, akienea ndani yako hutajua ugonjwa, shida, mateso, laana zinaondokaje. Anafanya njia mahali hakuna njia. Ni yeye. Na Mungu akishuka ndani yako, nataka nikwambie, wacha kukaa katika akili ya damu na nyama. Achilia roho yako mbele za Mungu, maana wewe sio mali yako mwenyewe, wewe ni mali ya Mungu. Na Mungu anapoanza kukuhudumia usijihurumie. Na kama umewahi kutenda dhambi, unamwambia Mungu, nisamehe dhambi zangu na makosa yangu. Mwenye kuondoa vifungo ni Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nitamwomba Mungu kwa heshima kubwa ashuke. Na akishuka kazi yake moja tu, anawajaza watu na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wewe usianze kutafuta dhambi. Kuna watu wameshasamehewagwa dhambi, lakini bado shetani anawakumbushaga, kwa sababu asilimia kubwa wamekaa kwenye akili. Shetani anakuambia yule uliokoseaga, hata kama umeenda kanisani unafikirije? Biblia inasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu, ya kwako imefika nyekundu, umeua mtu. Hata kama imekuwa, shetani ndio aliyekukosesha. Shetani akikusemesha, kumbuka, sijui mwambie sogea, sogea kwenye njia hiyo. Mimi hapa niko na Mungu aliye hai. Kama ni mara ya kwanza hujawahi kujazwa na Roho Mtakatifu, utakuja mbele. Na ukifika mbele unapiga magoti yako, nainua mikono yako mbele za Mungu ajazaye watu wake na Roho Mtakatifu. Nisikilize, nisikilize. Moyo wako ufungue kama vile ambavyo nyumbani kwako unaweza ukafungua mlango kukicha asubuhi na ukauacha wazi ukiwa na uhakika uko salama, maana unajua kumekucha. Fungua moyo wako namna hii kwa muumba wako, kwa Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ndiye anayejaza watu na Roho Mtakatifu. Na unapofungua moyo namna hii, na mimi naenda kumuita Mungu. Na jambo la pili, napomuita Mungu, wewe inua kinywa chako mwambie Bwana, nijaze na Roho Mtakatifu. Unapoendelea kuomba, utaona nguvu za Mungu zimekuja na unaanza kunena maneno usiyoyajua. Na ukianza kunena maneno usiyoyajua, hapa uko kwenye uwepo wake na uko kwa Mungu, maana yeye ndio ameagiza. Kwa hiyo anawataka kuwajaza watu Roho Mtakatifu. Akikujaza na Roho Mtakatifu, anakujalia kunena kwa lugha mpya. Maana yake haujajifunza hiyo lugha, lakini Biblia inasema anakujalia, anakupa neema, anakujalia kunena kwa lugha mpya. Baba, katika jina la Yesu, Nimelinena neno lako, tuko mbele za uso wako, tuna shauku Bwana, naomba ufungue mbingu, mwachilie Roho wako Mtakatifu juu ya mioyo ya watoto wako, wajaze na Roho Mtakatifu, maana ajazaye watu Roho Mtakatifu ni wewe Kristo. Kutoka sasa katika jina la Yesu Kristo, husika kuwajaza Roho Mtakatifu. Hata wale waliojazwa, Mungu waongezee neema ya kunena kwa lugha mpya. Hata wale waliojazwa waongezee neema ya kunena kwa lugha mpya. Na achilia nguvu za Roho Mtakatifu juu ya watu wako. Achilia sasa uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, shuka juu ya watoto wako. Anza kuomba, anza kuomba, usiogope. Anza kuomba, acha mashaka. Anza kuomba. Roko riabasaka. Nena kwa lugha mpya, maana anakujalia kunena. Mpaka huko nyuma we nena. Omba kwa ndimi, omba kwa lugha mpya. Hata kama usikii maana hiyo lugha, wewe omba tu. Wewe jiachilie tu. Kadri unavyojiachilia, unaona nguvu ya Mungu inaendelea kuzidi ndani yako, inapanuka ndani yako. Usiache. Korabashaka baraba. Koriabashaka ndaraba. Rokoriabasaka. Rokoriabasa. Unajazwa na Roho Mtakatifu wewe. Unajazwa. Wamejaa Roho Mtakatifu. Nena, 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 nena. Mwambie Bwana asante, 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 asante. Unajaliwa, unajaliwa, unajaliwa kunena kwa lugha mpya. Unajaliwa kutamka. Unajaliwa kutamka. Nena, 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 nena. Nena, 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 nena. Achilia moyo wako. Achilia moyo wako. Nena kwa lugha. Nena, nena. Jesus. Nena, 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 nena. Rakabashakabashika. Wanajaliwa kunena kwa lugha mpya. Nena zaidi ya lugha moja. Anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali anasema na Mungu juu ya roho yake. Wewe nena tu. Sante kwa kuwajaza watu wako. Sante kwa kuwajaza Roho Mtakatifu. Sante Mungu mkuu. Bila kujali mapito yako, wewe mwambie Mungu, nijaze roho yangu, ijae nguvu zako, ijae Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na ule mstari wa 8, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea kunena kwa lugha mpya. Pokea mabadiliko ya rohoni. Pokea kwa jina la Yesu.
Siku tatu za kufunguliwa Shinyanga mjini. Karibu kwenye mkutano mkubwa wa Injili wa kufunguliwa na kuwekwa huru. Sasa ni zamu ya mji wa Shinyanga. Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe amepewa neema na Mungu kufundisha na kufungua watu waliofungwa na adui shetani kwa siku tatu katika uwanja wa Sabasaba Kambarage, Shinyanga mjini. Mkutano huu utafanyika kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2025. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea. Mkutano huu utaambatana na uzinduzi wa kanisa la GECT Shinyanga mjini utakaofanyika siku ya Jumapili tarehe 27 kuanzia asubuhi. Njoo ukutane na muujiza wako. Watu wenye mateso mbalimbali ya adui na vifungo vya kila namna watafunguliwa. Ndio, wagonjwa wataponywa, roho za mizimu zitaharibiwa, laana zitaondoka, wasioweza kutembea watatembea, na huduma zilizozuiliwa na adui shetani zitaachiliwa. Maana Mungu amempa mtumishi wake Askofu Elibariki Sumbe mamlaka ya kuharibu kazi za shetani na kurudisha kila kilichoibiwa na adui kwenye maisha yako.
Utapita katikati yao.
You're going to pass in the middle of them.
Utapita katikati ya maskini.
You're going to pass in the middle of poverty, of sin.
Utapita katikati ya wachawi.
You're going to pass in the middle of witch.
Utapita katikati ya laana.
You're going to pass in the middle of curse.
Utapita katikati ya mizimu.
You're going to pass in the middle of idols.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Karibu kwenye mkutano huu ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza. Waimbaji mbalimbali watakuwepo, usipange kukosa. Mawasiliano ni 0782550710 na 0745489440. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Watumishi na watu wa dini zote mnakaribishwa.